Kama ambavyo mmeona leo tumekuwa na ugeni wa wawekezaji kutoka Austria na makampuni ambayo yamefika mpaka sasa hivi ni 8, lakini tulitegemea 13 yaweze kufika. Kuna makampuni mengine ambayo bado yako njiani yanakuja. Lengo la ugeni huu ni kuweza kuangalia vivutio vya uwekezaji ambavyo vipo Tanzania. Kwa hiyo ndugu zetu wa Austria wamesafiri kutoka Austria kwa ajili ya kuja kuangalia vivutio vya uwekezaji ambavyo vipo, na tumekuwa tukifanya hili swala la kuweza kufanya hii coordination pamoja na wenzetu wa taasisi zingine pamoja pia na ubalozi wetu kutoka nchini Kenya. Kwa hiyo wamekuja sio peke yao tu, wamekuja na balozi wa Austria ambaye anawakilisha Austria katika nchi za Tanzania pamoja na Kenya. Na mpaka sasa tuna wawekezaji ambao wana miradi inayofikia 11 kutoka Austria, na tunategemea kwamba kupitia ugeni huu, kwa namna ambavyo wameonyesha kuvutiwa, tunategemea kwamba tutapata miradi isiyopungua 5 ya uwekezaji. Kwa hivi tunaendelea bado na mazungumzo nao na tunaamini kwamba itaweza kuwa fursa ya Tanzania kuweza kujiongezea miradi kupitia kwa wenzetu wa nchi hii ya Austria. Austria pia kupitia miradi yake hiyo imeweza kuajiri Watanzania ambao wanafikia 786 takriban hivi, na kwenye maeneo mbalimbali katika maeneo hayo sekta ambayo inaongoza ni kilimo, ambapo kule kuna mradi ule wa Mount Meru Flowers Limited ambayo iko kule Arusha, ambayo ndio inaongoza kwa uwekezaji, ikifuatiwa pia na mradi mwingine wa uwekezaji kwenye swala la usafiri wa ndege, ambapo pia wamewekeza huko na tumepatapata kidogo idadi fulani ya ajira. Kwa hiyo tunategemea kwamba sasa kutokana na kuja kwao huku wataweza kuangalia fursa zaidi na wataweza kuongeza idadi zaidi ya uwekezaji. Na vile vile niliwaambia ndugu waandishi pia kwamba sio tu Austria, kuna nchi ambazo kadhaa zipo mbioni zinakuja ambazo zimeweza kuvutiwa na hali ya utulivu iliyopo nchini mwetu, lakini vile vile hali ya ukuaji mkubwa wa uchumi, kwa sababu kama mnavyofahamu tumeingia katika uchumi wa kipato cha kati. Kwa hivi ina maana kwamba pale kuna fursa nyingi za uwekezaji ambazo makampuni yale ambayo yalikuwa yanatuona kwamba ni wadogo sana, sasa hivi yanaanza kupata kutuamini kwamba tumekomaa na tunaweza kufanana na size ya uwekezaji wa kipato cha kati, ambapo inakuwa ni uwekezaji mkubwa zaidi, na tumejielekeza zaidi kuvutia kwenye masuala ya viwanda na masuala ya teknolojia, lakini vile vile kuongeza thamani kwenye mazao yetu ya kilimo. Kwa hivi kwa kifupi sana niwaambie kwamba Tanzania sasa hivi iko tayari kwa ajili ya uwekezaji mkubwa zaidi, na pia vile vile tunaitikia wito wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ameelekeza sana kama tulivyosikia hotuba yake ya tarehe 13 Novemba, ameelekeza zaidi kwamba tutajielekeza kwenye kukuza uchumi zaidi kupitia sekta binafsi na kupitia uwekezaji. Kwa hiyo ndio na sisi tunaelekea huko huko, na naomba kwamba kila Mtanzania ajisikie kwamba Tanzania sasa hivi tunaelekea katika uwekezaji ambao utakuwa ni mkubwa zaidi na utaweza kukuza ajira nyingi pia zaidi. Asanteni sana. Tunatarajia uwekezaji zaidi kwenye masuala ya kilimo, lakini hata viwanda, viwanda ina maana kwamba ukiongelea viwanda unaongelea viwanda vya sekta mbalimbali. Kama kwenye kilimo kunaweza kuwa na viwanda huko, lakini pia kwenye masuala ya, kama mlivyosikia, kuna wengine kwenye masuala ya usalama wa anga, kuna watu ambao wamejielekeza huko. Kwenye masuala ya logistics zote za usafiri, kuna watu wamejielekeza kwenye swala la afya. Kwa hiyo kwa ujumla wake wote naamini kwamba tutapata uwekezaji ambao utakuwa ni makini zaidi kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea nao na mazungumzo. Kwa hiyo hivi sasa tunaendelea na mazungumzo, lakini naamini kwamba tutakwenda nao vizuri tu. Yeah. Kama nilivyosema kwamba kasi imeanza kupika, tuna Nchi kadhaa ambazo zimeelekea kuonyesha nia ya kuja, lakini vile vile tusahau kwamba kutokana na hii COVID kuna mikutano ambayo inafanyika kwenye kwa njia za kidigitali, webinar, Zoom. Tumekuwa tukifanya mikutano kadhaa, lakini zile huwa ziko open to the public, huwa kila mtu yote anaweza akahudhuria, lakini kwa namna hiyo pia nipende kuwasihi sana waandishi wa habari, mnapoona kuna mikutano hiyo ya Zoom, tafadhali na nyie chukueni interest ya kuweza kuhudhuria na kuweza kupata vitu vya kuripoti. Wiki iliyopita siku ya Ijumaa tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa Zoom na ndugu zetu wa China, ambapo nilikuwa nikiangalia mahudhurio ilikuwa ni makubwa sana. Wawekezaji 100 wa nchi ya China walikuwa wamejielekeza pale na wamejiandikisha na walikuwa wako hewani kama wahudhuriaji, na waliuliza maswali yao kadhaa na tukaweza kuwajibu, tukaweza kuwaelekeza. Hiyo nimetaja tu mfano mmojawapo, lakini pia wiki mbili zilizopita tulikuwa na mkutano pia kupitia ubalozi wetu wa Sweden, ambapo Mheshimiwa Dr. Slaa aliweza kuorganize kule wawekezaji kutoka Sweden, kutoka Norway na kutoka nchi mbalimbali za Ulaya pale ambapo kulikuwa na wawekezaji ambao wasiopungua 100 ambao walionyesha kutaka kujua zaidi kuhusiana na Tanzania. Kwa hivi niwafahamishe pia ya kwamba hata hii COVID ambayo imezungumza kwetu sisi imetuonyesha zaidi tuko ni watu wa namna gani. Kupitia COVID kila mtu anajua kwamba uchumi wa nchi mbalimbali umesinyaa, lakini kupitia COVID hiyo hiyo sisi wa Tanzania tumeonyesha kwamba nchi yetu iko vizuri, na hata zile makadirio ya ukuaji wa uchumi unaona kwamba sisi makadirio yetu yalipungua kidogo kutoka ile 7% ambayo ilikuwepo imefikia 5.2% kitu kama hicho. Lakini ukija kuangalia kwenye nchi zingine zimekuwa kwa asilimia ambazo ni hasi. Wewe angalia tu nchi zingine ambazo zimetuzunguka mpaka ni kama karibu hata dunia nzima wamekuwa kwa kiwango cha hasi. Kukua kwa uchumi kwa hasi maana yake ni kwamba wewe uchumi wako umeteremka, umesinyaa. Lakini sisi uchumi wetu umekuwa kwa asilimia ambayo ni chanya 5.2. Kwa hiyo utaona kwamba kuna tofauti kubwa sana iliyotokea hapo. Ukiangalia sekta zetu za nchi yetu ndio utaona kwamba nchi yetu kweli imebarikiwa sana, kwa sababu kati ya sekta ambazo zimechangia sana ukuaji ni pamoja na madini. Kwenye sekta zetu zile ambazo zilikumbwa na mtikisiko huu kutokana na masuala ya COVID, imetokea kwamba kuna sekta zingine ambazo kama madini ambazo unakuta kwamba zimepanda kwa sababu mbalimbali, kwa sababu wawekezaji huko kwenye nchi za nje wanaona kwamba bora waondoe mitaji yao kwenye zile sekta zingine ambazo zimesinyaa wapeleke kwenye dhahabu, ambapo ilikuwa inaonekana kwamba dhahabu ndio wanaita safe haven asset ambayo wanaona kwamba ina usalama zaidi. Kwa hiyo kupitia hivyo bei ya dhahabu ikawa imepanda na sisi ndio tukawa tumefanikiwa. Kwa hiyo ukiwa na uchumi ambao ukipata shock kwenye sekta fulani, kuna sekta zingine zinakuja zinajaza pale. Huo ni uchumi ambao ni wa kipekee sana ambao Tanzania kwa kweli tumebarikiwa kuweza kuwa nao. Kwa hiyo ni swala ambalo tunatakiwa kujisifu na kuweza kutangaza sana. Bahati mbaya sisi wa Tanzania kwenye kutangaza nafikiri hatuko vizuri sana. Tujitahidi ndugu zetu waandishi wa habari kuweza kuyatangaza hayo, watu waweze kuyasikia, na sisi tunajitahidi kwa upande wetu kuweza kuyasema hayo ambayo ndio ukweli na ambayo ndio yanafanya hata watu wanapata interest kuanza kuangalia kwamba nchi yetu ya Tanzania hii ikoje na kuweza kupata mafanikio ya namna hiyo.